21.
21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima
huwa katika uwezo wa ulimi,
yapo kwenye uwezo wa ulimi wako,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao upendao. Hebu mtu mmoja anisaidie, chukulie kwenye begi, kwenye begi kitambaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu rudia, mtumishi wa Mungu.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima vimefichwa kwenye uwezo wa ulimi, matamko
na wao waupendao watakula matunda yake.
wa, na wao wanaopenda neno watakula matunda yake. Bwana asifiwe. Ukitaka kuishi kwenye mazingira yoyote yoyote na kuyatawala, usiseme tu unavyoona, bali sema unavyotaka kuona. Mazingira ni yale ulipo. Tunapozungumza mazingira, tunazungumza kitu ambacho no, nahitaji kitambaa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoishi hapa, yale mazingira yanayokuzunguka sasa hivi ndio tunaita mazingira. Mazingira hayaanzi kuwa kesho. Mazingira ni ya sasa. Mazingira ni kitu ambacho unakiishi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kuona matokeo kwenye maisha yako, ukitaka kuona umiliki na utawala katika yale ambayo unatamani yatawaliwe na kumilikiwa na wewe bila kujali mazingira hayo, ni lazima uwe na uwezo wa kusema tofauti na unavyoona. Haujaandika. Zungumza kinyume na mazingira yanayoendelea saa hiyo. Hata kama leo yako naiona kama una maisha fulani Mungu ameshakupa kuchanua chanua kidogo, usirizike hapo. Ile leo yako zungumza kitu kingine ili kiweze kutokea, kwa sababu Mungu kaweka kwenye kinywa chako mamlaka isiyokuwa ya kawaida, uwezo usiokuwa wa kawaida wa kutamka na vitu vikatokea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usizungumze yale ambayo tayari unayaona kama ndio ushindi wenyewe. Zungumza kile unachotaka kitokee kesho. Bwana asifiwe. Mazingira mengi hubadilika kwa matamko ya mtu wa imani. Mazingira mengi huwa yanabadilika kwa matamko ya mtu wa imani. Tunapotamka, mbingu inasikia. Shetani na mamlaka zake wanaelewa tunasimama imara kumiliki. Tunasimama imara kumiliki. Hakuna jambo lolote linashindikana kwa mtu wa agano. Mtu wa agano aliyeitwa na Mungu katika agano la kimbingu ana mamlaka isiyozuiliwa na kitu chochote, na mamlaka aliyonayo ana uwezo wa kuamua mambo yoyote kwa sababu ya ile imani aliyonayo. Biblia inasema mkiwa na imani mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, nao ukawatii, kwa sababu ya ile imani. Hakuna jaribu, hakuna jambo gumu, hakuna familia, hakuna ukoo unaoweza kuzuia kushindwa kusikia neno la imani linalotoka kwenye kinywa chako. Kama ndugu zako hawajaokoka, familia yako haimjui Mungu, watu ni masikini, wewe ndio tajiri peke yake. Nataka nikwambie, mimina utajiri ndani ya nyumba yako. Achilia neema ya imani ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako. Watu wataanza kuchomoka kama uyoga, wanachomoka kama harage shambani, wanachomoka kama muhindi shambani, wanaota, wanakuwa, wanaanza kutoa matunda.
Yuko chumbani, chumbani, sio sebuleni, chumbani, kwenye chumba cha siri, mnaenda kuulizana huko, leo tunapita mlango gani? Leo tunafanya nini? Leo tuna nataka nikwambie, inua viwango vya hasira ya kimungu ndani yako. Iambie hiyo roho ya umaskini iliyoko chumbani mwako ing'oke, iondoke. Haina mamlaka, haina nafasi. Wewe sio wa namna hiyo. Na mimi nakutangazia hiyo roho iliyoshikilia maisha yako ikuachilie kwa jina la Yesu. Mungu wa neema, kwa imani niliyonayo natamka ushindi, natamka neema, natamka kibali, natamka mafanikio. Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Kuna watu wengine huwa hawataki hata kupokea, hata umtamkie kafungwa na kufungua kwa jina la Yesu. Meshikiliwa, yuko namna hii, funguka kwa jina la Yesu. Mimi ninayo imani ya kufungua, funguka. Bwana asifiwe sana.